Kidogo hapo hapo kabla sijachanga karata.
Yeah.
Ukienda katika top, I don't know whatever top, lakini katika top 3 pale wasanii wakubwa Afrika, bora Afrika, yuko Diamond pale kwenye top 3 ile.
Africa.
Kwa hiyo unaponishindanisha na mtu ambaye hata katika top 100 yupo, unanikosea heshima. Navunja heshima.
Mhm.
Navunja heshima kwanza taifa hili. Kwa sababu taifa limepeleka mwamba akashindana na watu kwenye mataifa mengine mpaka afika top 3.
Mhm. Mhm.
Kufika
Yes, bwana, umetoka kutazama hiyo interview hapo ambayo Diamond Platnumz ameweza kufanya ndani ya wiki hii pale maeneo ya Wasafi FM aliweza kuongea na ni interview ambayo tunasema ni interview ambayo imeweza kutrend sana kwa asilimia kubwa na imeacha na maswali mengi kwa watu tofauti tofauti ambao watu wameweza kushangaa Diamond Platnumz kuweza kusema kuwa yeye ni msanii bora Afrika, ni msanii bora namba 3 kwa Afrika. Lakini bado ukitazama vizuri kuwa kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hapa Afrika, na japokuwa tunaweza kusema kuwa katika listi ya watu 10 basi Diamond hawezi kukosekana, na kweli hawezi kukosekana, lakini kuna nafasi ya tatu watu wameachwa na kigugumizi na watu wameshindwa kuelewa imekuwa iko vipi mpaka awe nafasi ya tatu, kwa sababu kuna wasanii ambao hapa barani Afrika wanafanya makubwa sana, tunaweza kuona kuwa wanajaza arena kubwa huko London. So tumeweza kuona show ya mtu mzima Davido ameweza kujaza arena kule London. Tumeweza kuona show kubwa ambayo anaweza kuipiga msanii Wizkid na kuweza kujaza arena kule London, na tumeweza kuona mtu mzima Burna Boy naye ameweza kujaza arena kule London. So ukipiga mahesabu haraka haraka kwa watu wengine wanasema mbona Diamond anaweza kuingiaje nafasi ya tatu wakati kuna miamba kama hao watu watatu ambao wanaweza kuwa wameshika hizo nafasi za juu na kuweza kusema kuwa yeye na yeye kusema kuwa yeye ni msanii anashika nafasi ya tatu kwa Afrika, wakati kuna miamba hawa watatu wameweza kujaza kule arena kule maeneo ya London. So bado nakuachia video hapa ya mtu mzima Diamond Platnumz, unaweza kumsikiza tena kwa mara nyingine tena akiwa anaongea kwenye hii interview na kuweza kusema kuwa yeye ni msanii bora, yani msanii bora Afrika, anashika katika listi ya wasanii 10, yeye jina lake lazima lipatikane nafasi ya tatu. Bana, nakuacha kwanza usikilize kwanza, na tukirudi na kutajia listi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 uweze kumfahamu, basi tuweze kumjua Diamond yupo nafasi ya ngapi. Basi labda pengine labda yupo nafasi ya tatu au hayupo nafasi ya tatu, yuko nafasi zinginezo, basi tuweze kujua. Lakini tuweze kufahamu zaidi nafasi ya kwanza ameshika nani na nafasi ya pili ameshika nani. Baadhi yetu tunajua kuna wasanii ambao wanafanya makubwa, tunamuona mtu mzima Davido, tunamuona mtu mzima Wizkid, tunamuona mtu mzima Burna Boy. Basi Burna Boy au wasanii hawa hapo watakuwa wameshika nafasi ya ngapi? Kwa hiyo hakikisha hapo una subscribe na una turn on notification. Mimi nakuchapa video kidogo hapo uweze kumsikiza Diamond Platnumz kipindi alivyofanya hii interview na Wasafi FM. Hebu msikilize, alafu kutoka hapo na kutajia listi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 uweze kumfahamu nani ameshika nafasi ya kwanza na nani ameshika nafasi ya 10.
kidogo hapo hapo kabla sijachanga karata.
Yeah.
Ukienda katika top, I don't know whatever top, lakini katika top 3 pale wasanii wakubwa Afrika, bora Afrika, yuko Diamond pale kwenye top 3 ile.
Mm. Mhm. Africa.
Kwa hiyo unaponishindanisha na mtu ambaye hata katika top 100 yupo, unanikosea heshima. Navunja heshima.
Mhm.
Navunja heshima kwanza taifa hili. Kwa sababu taifa limepeleka mwamba akashindana na watu kwenye mataifa mengine mpaka afika top 3.
Mhm. Mhm.
Kufika
Yes, nafikiri bado umetoka kumsikiza Diamond Platnumz hapo, unaweza kumsikiza vizuri kabisa na uhakika hupo, lakini bado nimekuja kukusomea list kama nilivyokuambia. Nitakuja kukutajia kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 tuweze kumfahamu ni nani huyo ameshika nafasi ya kwanza na ni nani ameshika nafasi ya 10. Lakini hii tovuti hii ambayo nimeweza kutoa hii list inaitwa classifid.com. Classifid.com utaweza kuipata hii list kamili, utaweza kujionea mwenyewe vitu vyote ambazo umeweza kuvimention. Kama kawaida yetu, list yetu tunaanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo utaweza kumfahamu kuanzia nafasi ya 10 tutakwenda mpaka nafasi ya kwanza, tutaweza kumfahamu huyo nafasi ya kwanza atakuwa ni nani. Nafasi ya 10 ameshika Christina Sijavo almaarufu kama Shoma Jones kutokea South Africa, na amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1992. Bwana, ndo nafasi ya 10 ameshika Shoma Jones katika listi yetu hii hapa ya wasanii bora Afrika. Lakini nafasi ya 9 ameshika Innocent Ujah Ibada almaarufu kama Tu Baba kutokea nchini Nigeria. Amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 1975. Hiyo ni nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ameshika Yemi Alade kutokea Nigeria. Amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1989. Hiyo ni nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ameshika mtu mzima anaitwa Michaeli Ado almaarufu kama Sakdo kutokea nchini Ghana. Amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1988. Bwana ndo ameweza kushika nafasi ya 7 katika listi hii ya wasanii 10 bora wa Afrika ambao wanafanya vizuri Afrika. Basi ameweza kuingia nafasi ya 7 huyu hapa Sakdo mwenyewe. Nafasi ya 6 ameshika mlembo kutokea nchini Nigeria, anazungumzia Tiwa Savage kutokea nchini Nigeria. Amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 2 mwaka 1980 kule bwana nchini Nigeria ndo mlembo huyu ameshika nafasi ya 6 katika listi hii ya wasanii bora Afrika wanaofanya vizuri barani Afrika. Nafasi ya 5 ameshika mtu mzima Fally Ipupa. Tunajua amezaliwa Kongo japokuwa anaishi Ufaransa, na amezaliwa Kongo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1977 huko Kongo bwana. Huyu ndio Fally Ipupa. Fally Ipupa ndio ameweza kushika nafasi ya 5 katika listi yetu hii hapa. Lakini nafasi ya 4 ameshika mtu mzima anaitwa David Adeleke almaarufu kama Davido kutokea nchini Nigeria. Amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1992 ndo mtu mzima Davido ndo ameweza kuzaliwa. Nafasi hiyo ni nafasi ya 4 kutoka katika listi yetu hapa. Lakini tatu ameshika mtu mzima Nasib Juma almaarufu kama Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania. Amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 ndo ameweza kuzaliwa mtu mzima Diamond Platnumz ndo anashika nafasi ya 3. Ni kama interview alivyoisema kuwa yeye ndi msanii namba 3 Afrika. Ndio hatimaye hapa tumeweza kuona kuwa ameweza kushika nafasi ya 3. Nafasi ya pili ameshika Ayodeji Ibrahim alimaarufu kama Wizkid kutokea Nigeria bwana, ndo ameweza kushika nafasi ya pili katika listi hii ya wasanii bora Afrika bwana. Wizkid ndo ameweza kukamata nafasi ya pili na amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1990 ndio bwana ameweza kuzaliwa mtu mzima Wizkid maeneo ya pale Nigeria bwana, ndo ameweza kushika nafasi ya pili, ameweza kushika nafasi ya pili katika listi yetu hii ya wasanii bora Afrika. Lakini bwana, nafasi ya kwanza kila mmoja nafikiri ameshaanza kumjua ni nani mpaka sasa hivi, na ukiweza kuchukua takwimu vizuri kabisa unaweza kumfahamu nafasi ya kwanza atakuwa ameshika nani. Bwana, nafasi ya kwanza ameshika mtu mzima na kwanza ameshika mtu mzima anaitwa Dami Ebunoluwa almaarufu kama Burna Boy kutokea nchini Nigeria. Amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 1991 ndo ameweza kushika list katika wasanii 10 bora Afrika, ndo ameweza kushika nafasi ya kwanza mtu mzima Burna Boy. Sasa ndo kitu ambacho tulikuwa tunakitaka hichi hapa, tumeweza kumfahamu kuwa nafasi ya kwanza ndo ameshika mtu mzima Burna Boy. Bwana, unaweza kudrop comment yako katika section comment kuweza kuniambia kuwa wewe unaionaje hii list ya hawa wasanii ambao wanafanya vizuri barani Afrika. Kwa hiyo kama unaamini kuwa bwana kila moja nafasi inamtosha, basi unaweza kuniambia katika section comment, au kama unaona kuna vitu ambavyo vimepungua pungua, basi unaweza kuandika katika section comment kuhusu hii list ya wasanii bora Afrika. Hii list ya wasanii bora Afrika imetoka katika tovuti moja tu ambayo nishakuambia kuwa inaitwa classified.com. Ukienda kupita kule utaweza kuiona hii list kabisa, ipo inakusubiri ukaitazame vizuri na ukajihakikishie kitu nilichokuletea kuwa kiko sahihi. Na kama unavyoona hapo, nimeweza kukukia katika list kabisa, unaweza kuona kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, utaweza kuwaona hawa hapo, ndio list hii hapa. Utaweza kupita katika tovuti hiyo na kuweza kujihakikishia mwenyewe. Lakini kukumbusha tu, hakikisha una subscribe na una turn on notification ili uweze kupata habari maujanja tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali kupitia katika channel yetu hii hapa pendwa. My name is Chidi. Hakikisha bwana una subscribe, ndio nguvu yangu kubwa, na una share video kwa watu mbalimbali. Keep watching.